الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kipindi chetu kilichopita tuliendelea kuelezea juu ya maadili na kwamba binadamu ana pande mbili. Ana upande wa nafsi ambao ndio kichocheo kikubwa cha maadili maovu na tabia mbaya za mtu binafsi, lakini vile vile na jamii fulani. Upande wa pili tuliozungumzia binadamu ni upande wa akili, upande ambao unamwamrisha binadamu kuwa na maadili mema, unamsukuma zaidi kufanya mambo ambayo yana utu na maadili, na unapambana na nafsi katika kuizuia juu ya maovu. Haya tuliyazungumza tukayaona kwa kirefu na tukaona rai mbalimbali za wataalamu wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu. Lakini mbali na hapo tulizungumza kuna kitu kingine cha tatu ambacho ni mazingira. Hii nafsi chafu huwa inapata nafasi zaidi pale ambapo mazingira yanaisapoti, yanaiunga mkono. Kama ambavyo akili hupata nafasi zaidi na kuishinda nafsi pale ambapo mazingira ya utu, maadili yanapokuwa yanamtawala mtu yule, basi huwa yanaisapoti akili zaidi. Kwa hivyo mazingira yana nafasi kubwa. Na hadithi yetu ni ile ile ya Mtume tunaendelea nayo inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Katika abawahu, kwamba kila kinachozaliwa kinazaliwa katika nature, maumbile ya kumtambua Mungu, lakini wazazi wawili ndio wanaweza kutengeneza mazingira ambayo yatamtia katika maadili ambayo si ya Kiislamu. Tulikuwa katika mazingira na tumeona kwamba mtoto hazaliwi muongo, wazazi ndio wanamfundisha kuwa muongo. Mtoto hazaliwi kuwa si shujaa, watoto wote ni mashujaa, wazazi ndio wanawatishia watoto, wanamtishia nyau, anamtishia dude, anamtishia kitu ambacho hakipo, imagination kinachotisha. Mtoto anakuwa na tabia ya uongo. Mtoto anafundishwa na wazazi vile vile kuwa bakhili. Anapokataa kula akatishiwa kwamba chakula chake atapewa mwenzake, ili awe na ghera ale ili mwenzake asile. Mtoto ndio wazazi ndio wanamfundisha mtoto kutojiamini, kutokuwa na confidence. Pale ambapo kila anapofanya jambo anakemewa, anaonyeshwa kwamba huwezi. Akiwa na umri wa miaka 2 akibeba glasi anakemewa kwamba kwa nini amebeba, ataivunja. Haaminiki akabeba ile glasi na akaifikisha mathalan kwenye meza kwa usalama. Kwa hivyo anajengewa imani ya kuwa hawezi kufanya. Haya tuliyazungumza kwa hakika, tumedokeza ili tuweze kuanzia hapo. Sasa Uislamu ulipoamrisha kwamba Waislamu ni wajibu waamrishe mema na kukataza mabaya, maana yake ni kwamba ni wajibu kwa Waislamu watengeneze mazingira, wayatengeneze yawe ni mazingira yenye maadili mema, kwa sababu yanapochafuka kila aliyomo atachafuka. Mazingira machafu yatamharibu mtu mzima na mtoto, maanake mazingira machafu kimaadili. Mazingira mema kimaadili, pakawa hakuna ulevi, hakuna uzinzi, hakuna uwizi, basi hata mwizi ataona haya kuiba, kwa sababu mazingira yale hayamfevi. Ndiyo maana ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote walipitia katika mazingira yaliyowaandaa kuwa mashujaa wa kupambana na maovu. Mitume wote, Nabii Isa alayhi salam ambaye wenzetu wanamuita Yesu, ameishi katika mazingira mazito, katika jamii ngumu.
Serikali ya Kiromu wakati ule ilikuwa ni serikali kabla mwaka 305 AD, haikuwa ina maadili ya kidini mpaka kufikia mwaka 305 ndio mfalme Constantine akaamua kufanya kwamba dini ya Kinasara ni dini rasmi. Lakini kabla ya hapo Nabii Isa alayhi salam aliishi katika mazingira magumu na mazito ndani ya utawala wa Kirumi, serikali ambayo ilikuwa haiamini dini. Mtume sallallahu alayhi wa ali katika serikali za Kikureshi, za kikafiri, za kishirikina hakuishi vizuri, tunafahamu sote. Lakini wazazi wake kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu walimpeleka katika mazingira mazuri ya kunyonya, mazingira, familia nzuri ambayo ilimlea vizuri ili aweze kuwa mtu adhimu. Familia ambayo Qur'ani inasema tarakusifa. Naam, sio Qur'ani, katika Barazanja tunasema ni watu ambao familia ya Mtume tarakusifaha falam yusibhum arun, familia safi, kizazi kizuri, dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhi, kama Qur'ani inavyosema, ni kizazi baadhi yake kwa baadhi. Sasa mazingira haya ndiyo yaliyotengeneza mitume kuwa ni watu maadhimu, maimamu alayhimus salam kuwa ni watu adhimu. Kwa hivyo sisi vile vile katika jamii zetu maadili mema ni sehemu katika maumbile yetu ya asili. Tunapopinga uchafuzi wa maadili na kule kubeba tamaduni hasa za kimagharibi, ina maana kwamba tunapinga mambo ambayo yanakwenda kinyume na maumbile yetu. Sawa sawa katika suala la kijinsia, sawa sawa ni katika masala ya ulevi, unaharibu akili Mungu alokupatia. Binadamu yeyote anaelewa ana kilevi kinamfanya atoke katika hali ya kawaida ya binadamu wa kawaida. Kwa hivyo kilevi ni kitu kinakwenda kinyume na maumbile. Na kullu mauludin yuladu ala alfitra. Fitra ni kwenda sawasawa na maumbile yako yanavyotaka, na kumtambua Mungu ni fitra, kutambua kwamba kuna Mungu. Na ndio maana jamii zetu zote ziliamini kwamba kuna Mungu, hazikupata muongozo wa kumidentify yule Mungu, kumtambulisha Mungu. Kwa hivyo walioabudu mizimu waliabudu mizimu, walioabudu mto waliabudu mto, mlima, mti mkubwa katika mji wao au kijiji chao, waliweza kuviabudu vile kama ishara ya kwamba Mungu lazima awepo. Lakini namna ya kumtambulisha, kumidentify yule Mungu, pale ndipo walipokosea. Kwa hivyo dini kama Uislamu imekuja kama kitambulisho halali na halisi kinachomsaidia mtu kumtambua Mungu na sifa zake. Hiyo ndo fitra ambayo tunafundishwa sisi katika Qur'ani na katika hadithi. Sasa leo ni vizuri tuelezee jambo lingine la msingi na muhimu sana, jambo la iman. Imani, kumtambua Mungu. Tuna akili na tuna nafsi, hivi tumevielezea kwa kirefu, lakini tuna kitu kinachoitwa imani. Imani ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Imani inasimama upande wa akili, na si kila mwenye akili atafikia imani safi, kwa sababu binadamu wote wana akili, lakini wanahitajia msaada katika kuitia nguvu ile akili. Imani ndiyo inamfanya mtu afanye vitendo kwa mujibu wa imani yake. Kwa hivyo ina ushawishi mkubwa sana katika kutenda mema au kutenda maovu. Imani ndio inakufanya uwe na akhlaqi na tabia nzuri, au vile vile uwe na tabia mbaya kama huna imani. Kwa sababu mwenye imani ya Mungu ni yule ambaye anaamini kwamba nyuma yake kuna anayemuona, kuna anayefuatilia nyenendo zake. Kwa hivyo hata akiwa katika faragha hawezi kulifanya jambo bila hofu, atalifanya kwa hofu kwamba kuna anayemuona. Kwa hivyo imani itamjengea akhlaqi, itampa utu, itampa maadili. Na kule kuamini ghaib ni jambo lenye historia ndefu tangu katika zama za Wagiriki, na katika falsafa ndio kile kinachoitwa metaphysics, kule kuamini vitu vilivyokuwa beyond the material, vitu ambavyo haviwezi kuonekana lakini vipo, hauwezi ukavihisi kwa common sense. Hisia zile tano huwezi ukavinusa, ukavionja, ukavigusa, ukaviona au ukavisikia. Alhawasi alkhams haviwezi Vikaweza kuwadiriki au kuvidiriki vitu hivyo. Sasa ni nani huyo? Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Katika imani ya Kiislamu ni al-imanu bilghaib, kuamini kuwepo kwa ghaib. Na akbaru ghaib huwa Allahu azza wa jalla, huwa al-ghaibu wa huwa ash-shahidu. Yeye ndiye ambaye hatuwezi kumuhisi kwa hisia zile za zile hisia tano, vitu ambavyo vinatutambulisha, vinatupa maarifa ya awali ya msingi. Mungu wa kweli ndiye atakayemfanya mtu awe na maadili ya kweli, awe na utu, awe na akhlaqi. Socrates ni mmoja katika maphilosophers kabla hata ya AD, kabla ya kuzaliwa Kristo, miaka ya nyuma kabisa, na yeye ni mwalimu wa Plato na kina Aristotle, maarufu sana. Ana maneno yake, anasema hivi, anasema kam yujadu fi hadha alalam min ashiya'in la hajata lilinsani ilaiha, katika ulimwengu huu kuna vitu vingapi ambavyo binadamu hana haja navyo, kwa maana ya kwamba havimhudumii, havimtengenezei chochote. Navyo ni vile vitu ambavyo vinahusu na material, vinavyoweza kuonekana, vinavyohusu kuhudumia mwili wa binadamu, havihusu kuhudumia roho ya binadamu. Lakini alisema hilo kwa katika hali gani? Pindi alipopita katika maonesho ya vifaa vya urembo, jawahir au mujawharat, vya mapambo, mujawharat alkamaliya aljamila, akaona mapambo ya kimavazi sawa sawa ni ya dhahabu, ya fedha au mfano wake. Ndipo akasema kam yujadu fi hadha alalam min ashiya'in la hajata lilinsani ilaiha, kwa sababu binadamu ana haja kubwa nyingine itakaomjengea utu na starehe zaidi katika maisha, ni haja yake ya imani, ya uchamungu, ya kujenga roho yake, kumtambua Mungu, kuelewa kwamba Mungu anamchunguza katika kila hatua anayokwenda, katika kila analolifikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu yahulu baina almar'i wa qalbi, jambo analolifikiria kabla hajalifikiria Mwenyezi Mungu amelitambua. Kwa hivyo lazima awe na hofu, na siku ya kiyama yeye ndio hakimu, na hakimu huyo anatisha, kwa sababu alhakimu huwa shahidu, yeye ndio shahidi wakati huo huo na ndio hakimu. Kwa hivyo mtu atakapokuwa na imani akafahamu kwamba kuna anayemchunguza na kumfuatilia amali zake, atakuwa na hofu ya kuzini, ya kuiba, ya kusengenya, ya kuwa na husda, ya kuwa na chuki, ya maadili machafu yoyote yale, na hatimaye atakuwa ni mtu mwema. Imani ina mchango mkubwa kuliko jambo lolote katika kumtengeneza binadamu. Mtu mwenye haiba mbili, shakhsia mbili, personality ambazo ni double standard, kama vile mwanasiasa anayeonyesha kwamba anapenda wananchi, anapenda kuhudumia watu, anapenda kusaidia binadamu wenzake, lakini katika nafsi yake ni mtu mwingine, ni mtu binafsi anayetaka yeye maslahi yake na familia yake, anayetaka kuendelea kupitia jukwaa la binadamu wenzake. Yani ni sawa sana mtu aliyepanga vichwa vya wenzake akavikanyaga kama daraja ili afike katika lengo lake. Huyu anamkanyaga shingoni, anamkanyaga usoni, kwenye pua yake, kwenye mdomo wake, lakini lengo afike, avuke lile daraja, afike katika malengo yake. Huyu anaonyesha shakhsia mbili kwa wakati mmoja, na ndio maana linapofikia swala katika imani anaitwa ni munafiki. Anaonyesha kwamba ni mtu wa maadili anayemwamini Mwenyezi Mungu na kila analoamrisha Mwenyezi Mungu, lakini uhalisia wake ni mtu mchafu na mwovu. Kwa hivyo sisi kama wazazi, walezi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunapojali kumlea mtoto kwa kutizama mwili wake unahitajia nini, tukadhania kwamba kumlea mtoto ni kuhakikisha anakuwa msafi, anaoga, anavaa nguo safi, anakula katika mazingira masafi, analala. Manake malezi yetu yamelenga sana katika kuhudumia mwili wa mtoto wetu. Tujue kwamba hatumlei mtoto. Unapoweka mfanyakazi nyumbani kwako, ikawa hamu yako unaporudi tu ni kujua kwamba alikula vizuri mtoto. Naam, alikula vizuri. Alilala sawa, alioga, ulimbadilisha nepi.
Ikawa malezi sisi akili yetu inalenga kuona kwamba mwili umehudumiwa vipi, lakini kumhudumia mtoto sala yake, kusema kwake ukweli, unapomwahidi ukamtekelezea ili na yeye awe mkweli katika ahadi. Tunapodharau upande huu ndipo tunapozalisha majambazi katika jamii. Hata majambazi wako smart, wanakula vizuri, wanalinda miili yao. Kama lengo letu ni kulea watu ambao wanaweza kutunza miili yao, basi hao wako wengi sana katika jamii na hawezi kuijenga jamii. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ucha Mungu ndio vazi zuri, libasu taqwa, ndio vazi zuri hilo, ndio usafi zaidi. Warujza fahjur, kuhama yale maovu, hiyo ndio hijra ya kweli. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tulee watoto wetu, kama ambavyo tunajali miili yao, tujali roho zao. Kwa hivyo kama tunavyojali usafi wao, chakula chao na mengine, lazima vile vile tujali kukua kwa roho yao, kukua kwa maadili yao, ukweli, uaminifu na mfano wake. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dunia leo hii inaitwa imeendelea kama tulivyosema, lakini mbona matatizo ni mengi? Mbona watu sasa wana maarifa makubwa sana ya kielimu na kila siku wanapiga hatua, lakini kila siku wanaharibikiwa kimaadili kupita wakati uliopita. Kila mara wanagundua mbinu chafu zaidi za kuharibu maadili ya binadamu. Ni kwa sababu malengo, njia za kufikia malengo wamezifanya ndiyo malengo yenyewe. Mtu anakuwa msafi kwa nini? Wa mavazi, wa mwili. Mtume aliposema an-nadhafatu min al-iman, usafi ni katika iman. Usafi kwa maana yake pana, kuitengeneza roho na kutengeneza mwili. La sivyo, yoyote asiyekuwa mu'min atakuwa na iman kwa sababu tu ni msafi, anafua nguo zake, anapasi nguo zake na mfano wake. Ulimwengu wa leo hii umekuwa ni sampuli hiyo, na ndio maana utaona hata al-Allama al-marhum Baqir Sadr katika kitabu chake juu ya uchumi anazungumza juu ya dunia sasa hivi ambayo zile source of economy, vyanzo vya uchumi, mtu kuwa na capital, kuwa na rasilimali imetizama kwamba ni chanzo cha uchumi, wakati ambapo Kiislamu ni matokeo ya uchumi. Ili mradi hayo siyo mazungumzo yetu, lakini tizama leo hii binadamu anatizamwa vipi? Anaitwa kwamba ni human resource, kwa sababu binadamu anatizamwa katika misingi ya kimada zaidi. Thamani ya binadamu ni kile anachoweza kuzalisha. Kwa hivyo yeye ni rasilimali, anaitwa rasilimali watu, kwa sababu dunia sasa hivi inamtizama mtazamo wa kimada zaidi. Anaweza kuleta nini, kusaidia nini, kukuza uchumi, kuingiza pato la kimada. Hiyo ndio thamani ya binadamu. Kwa hivyo yeye ni human resource. Hatukatai kwamba binadamu anahitajika kuleta mchango wa kiuchumi, lakini isifikie mahala ikawa jicho linamtizama kwa mtazamo tu wa kimatiri, wa kimada, wa kilahidi. Kama anaweza kuzalisha basi ana thamani. Naam, taban amal ndio inampa thamani binadamu, lakini isiwe hiyo peke yake amali ya kimada, vile vile iwe ni amali ya kiroho. Ana utu kiasi gani, ana maadili kiasi gani, hata kama hamiliki chochote. Mambo haya yameingia katika ndoa zetu, tunapotaka kuoa au wanapotaka kuolewa mabinti zetu, mtizamo wetu vile vile ni ule wa kimada. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi ametufundisha kwamba anapokujieni mnairidhia dini yake na tabia zake, mpeni mke, muozesheni. Sio anapokujilieni tajiri mwenye mali na uwezo mkubwa, safi maridadi, anapendeza katika nyuso za watu, katika dhahiri yake. La, sasa dunia yetu imefikia hapo, na ndiyo maana tunakuwa na vipindi kama hivi ili tuelimishane kwamba sasa hivi tunahitajika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kurejea katika maadili ambayo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo katika suala la iman, tunaamini sisi kama Waislamu akili peke yake haiwezi kujenga, lazima iwe supported, iungwe mkono na imani. Na ndiyo maana utaona kwamba katika sheria zetu za kidini kuna adilla aqliya na naqliya, dalili za kiakili na dalili za kunukuu.
Zile dalili za kunukuu kama aya za Qur'ani na hadithi zina nguvu zaidi kuliko dalili za akili, kwa sababu kuna wakati ambapo akili inafikia mahala haiwezi kuamua jambo, inahitajia msaada wa Mwenyezi Mungu. Nitawapeni mfano wa kisa cha Khidr na Musa alayhi salam. Nabii Musa aliagizwa na Mwenyezi Mungu akajifunze na kusoma kwa Nabii Khidri alayhi salam. Alimpa darasa tatu. La kwanza kwa mukhtasar, Nabii Khidri alayhi salam walipokuwa wamepanda jahazi, au tuseme kwa lugha sasa hivi meli, alitoboa meli ili hali kuna abiria ndani yake. Kiakili jambo lile hakuna anayelikubali, ni kinyume na akili, ni kinyume na logic na mantik. Kila mwenye akili yake timamu hawezi kuridhika. Kwa hivyo Musa alishikwa na hasira na kumwambia Khidri, unalitoboa jahazi ili uangamize watu wake. Akamwambia nyamaza, usiulize, huko darasani wewe. Kwa hivyo alitumia akili tupu. Vile vile walipokutana na kijana ambaye hajawakosea lolote, Nabii Khidri akamuua, akili ilikataa. Musa akahoji, kwa nini auliwe mtoto yule ili hali hajakosea chochote? Vile vile walipofika mahala wakakuta ukuta wa jamaa ambao jamaa waliwanyima Nabii Musa na Khidri chakula, msaada wa chakula, lakini alipoona jidari au ukuta unaohusu kijiji kile unaanguka, unaporomoka, alitoa msaada kuzuia ukuta ule usianguke. Musa vile vile akamwambia, lakini ikiwa mabwana ni mabakhili wametunyima msaada, basi na sisi tungechukua ujira kwa hili, watulipe na sisi. Sasa utaona kwamba Qur'ani inatoa darsa kwamba akili pale iligota, ilifikia mwisho, lakini imani ilifungua mlango wa ziada kwa akili. Akaelezwa hikma ya kutobolewa kwa jahazi lile, na hiyo ilikuwa inahusu imani, kwamba katika safari ile mbeleni huko kuna mfalme ambaye akiona jahazi zuri analiteka, analichukua. Kwa hivyo limetobolewa lile ili angalau akiliona si jipya, halipendezi, aliache. Kwa hivyo watu wasalimike, waende na safari yao sawa sawa, na wale wanaotafuta riziki yao wasipokonye haki yao. Hili akili haikuweza kudiriki kulielewa, kwa sababu ni swala la ghaib, la imani. Vile vile kijana aliyeuliwa, kijana ambaye alikuwa akipendwa na wazazi wake, lakini kijana yule hakuwa mu'min na wazazi ni waumini. Kutokana na mapenzi yale angeweza kuwatoa wale wazazi katika imani. Kwa hivyo aliondoshwa yeye ili imani ya wazazi wawili iendelee kubaki. Hilo ni swala la imani, la ghaib, akili haikuweza kulielewa. Vile vile katika upande wa kuzuia ule ukuta, kwa sababu ukuta ule, japokuwa watu wale walimnyima Nabii Musa na mwenzake chakula, lakini ukuta ule haukuwa unawahusu watu wale. Chini ya ukuta ule kulikuwa kuna mali na hazina inawahusu mayatima, na kama watu hao wamekuwa bakhili kuwanyima chakula watu watukufu manabii wa Mwenyezi Mungu, seuze ile mali ya thamani wangeiona, basi wangeipokonya, wangeichukua, mayatima wangekosa mali yao. Kwa hivyo kilichofanyika ni kusaidia wale mayatima ili wale waliowanyima chakula wasiwapokonye vile vile mayatima haki yao. Kwa hivyo utaona kwamba vile vile hilo akili haikudiriki kuliona, lakini imani ilisaidia akili kuliona hilo. Max Planck, mmoja katika wanafizikia wa Kijerumani, katika kuunga mkono nafasi ya akhlaqi na imani katika kumjenga binadamu na kuisapoti na kuipa nguvu akili, anasema maneno haya: innal insana min ajli hayatihi alyawmiyati bihajatin ila usulin daruriya, binadamu kwa ajili ya mahitaji yake ya maisha ya kila siku ana haja ya misingi ya muhimu sana. Hiya aktharu daruratan lahu, hiyo ina muhimu sana kwake, min atshihi ila almarifati alilmiya, kuliko kiu ya binadamu ya kupata maarifa ya kielimu. Wala budda an taqaa tilka alusulu tahta tasarrufi alinsani, na misingi hiyo anaotaka kuielezea lazima iwe chini ya kontroli ya binadamu, ya himaya ya binadamu. Nashiatan min manshai hayati ukhra siwa aljihazi alaqli fihi, inaibuka na kutoka katika muongozo mwingine usiokuwa ule mfumo wa akili ya binadamu, yani ni nje ya mfumo wa akili wa binadamu, akili haiwezi kudiriki hilo. Kisha anasema yajibu an yatruka al-aqlu majalan liqanuni al-akhlaqi, akili lazima iache uwanja wazi kwa ajili ya kanuni za kimaadili za kitabia njema. Wakadhalika al-ma'rifatu al-ilmiya tatruku majalan lilaqidati ad-diniya, vile vile maarifa ya kielimu lazima yaache nafasi kwa ajili ya itikadi ya kidini, imani. Imani ina nafasi kubwa sana katika kuijenga akili ya binadamu na kuipa nguvu kuishinda nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masala haya yanayohusu dunia na nafsi kwa kusema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanini walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Dakika zetu zimebaki chache. Kwa mukhtasar, Mungu anasema kwamba binadamu amependezeshewa kupenda vitu vinavyompa tamaa katika dunia hii, kama vile wanawake, matamanio ya wanawake, watoto. Binadamu anapenda watoto, anapenda mali nyingi zilizokusanyishwa katika mathalan katika gunia, katika kiroba kama mnavyosema leo hii, katika mfuko, mali nyingi za dhahabu, za fedha. Anapenda kuwa na vipando, anapenda kumiliki wanyama, afuge mashamba. Lakini vyote hivyo ni burudani na starehe za maisha ya dunia, dunia ambayo inahusu mwili wa binadamu, dunia ambayo inakwisha, haibaki. Lakini Qur'ani haijatukataza sisi kumiliki vyote hivi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizqi, Mwenyezi Mungu hivyo vyote hajawanyima waja kuvimiliki. Hiya lilladhina qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm alqiyama, hivyo vyote ni kwa ajili ya waumini, ndio wana haki zaidi. Qur'ani inakataza tu kuvipa first priority, kipaumbele vitu hivyo. Kwa hivyo utaona tazkiyatun nafsi na mtu kutawala dunia badala ya dunia kumtawala ndicho kinachotakiwa katika Uislamu. Kuitawala nafsi badala ya nafsi kumtawala ndicho kinachotakiwa. Hadithi inasema hivi: ghalibi shahwata qabla quwwati dharawatiha, ishinde nafsi kabla ya kukomaa na kustawi, ikastawisha yale maovu, utaishindwa baadaye. Fa innaha in qawiyat, kwa hakika nafsi ikiwa na nguvu, malakatka, itakumiliki. Wastaqadatka walam taqdir ala muqawamatiha, hutoweza baadaye kuishinda. Nasalullah alauna wattawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.